Mchezaji golikipa namba 2 wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Beno Kakolanya. Unafahamu historia yake, ni mlinda mlango ambaye anatumikia klabu ya soka ya Simba na ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kule nchini Morocco. Sasa yeye kutokana na taarifa ambazo zimetokea, taarifa za tanzia ambazo zinamhusu mama yake mzazi ameaga dunia. Namzungumzia mama yake mzazi anaitwa Eva Mwankusye. Yeye amefariki dunia. Klabu ya soka ya Simba wametoa taarifa hiyo, wamethibitisha pia. Wameandika maneno yafuatayo: klabu ya soka ya Simba. Uongozi wa klabu ya soka ya Simba umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za msiba wa mama mzazi wa mlinda mlango wao Beno Kakolanya Eva Mwankusye uliotokea leo asubuhi kule jijini Mbeya ama mkoani Mbeya. Kutokana na msiba huo, Simba imempa Kakolanya ruhusa ya kurejea nchini kwa ajili ya kushiriki msiba huo. Simba inaungana pia na familia ya Beno Kakolanya katika msiba huo mzito. Wanamwomba Mwenyezi Mungu awape uvumilivu kwenye kipindi kigumu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Sawa na hiyo ni taarifa ya klabu ya soka ya Simba kuhusiana na mchezaji Beno Kakolanya. Lakini kwenye taarifa hiyo hiyo pia tumeona namna ambavyo ameandika hata Ezekiel Kamwaga pia, huyu ni afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, ameandika maneno kadhaa hivi akiandika kabisa ni official Beno Kakolanya 30 Eva Mwankuse ulitokea leo asubuhi mkoani Mbeya. Sawa bwana, hizo ni taarifa tu ambazo zinahusu hiyo habari ya tanzia bwana. Kwa hivyo kwa maana hiyo ni kwamba sasa hivi klabu ya soka ya Simba umempa ruksa, maanake ni kwamba itabidi achomoke kule aje huku kwa ajili ya kushiriki shughuli nzima za msiba. Namzungumzia Beno Kakolanya. Jua kumpoteza mama mzazi ni inauma sana, ndio maana kwa kuheshimu hivyo uongozi wa Simba ukaamua iwe hivyo. Basi jamaa ale mwewe ama apewe ndege kuja moja kwa moja mpaka nchini Tanzania basi kwa ajili ya kushiriki shughuli za msiba. Kwa hivyo klabu ya soka ya Simba kwa kutambua hilo ndio maana wamefanya hivyo. Sawa eh? Kwa hivyo tunaona kwamba itakuwaje, lakini zaidi sana tunamwombea sisi kama familia ya michezo na HTM TV tunamwambia Bwana Mwenyezi Mungu amtie nguvu na ampe wepesi katika hiki kipindi kigumu alichonacho golikipa Beno Kakolanya, mchezaji mzuri ambaye pia alicheza kwenye klabu ya soka ya Yanga na baadaye pia kuhamia klabu ya soka ya Simba mpaka sasa hivi anatumikia nafasi hiyo.